Chunga.
Hadi saa 1 kamili usiku.
Na mimi niko two term.
Kubwa kabisa tarehe 2 hadi tarehe 7 ya mwezi wa 7 kubwa kabisa la kumiliki na kutawala.
Na niko two term na sababu nyingi sana ambazo siwezi ongelea zote, nitaongelea tu machache kwa sababu ya muda.
Hili ni kongamano ambalo halijawahi kutokea. Mitume na manabii saba kutabiri katika madhabahu moja, kila siku, siku zote saba.
Ya kwanza kabisa, niko two term ya kwa sababu ya wale viongozi ambao wako ndani ya hiyo mrengo wa two term.
Kongamano hili kubwa kabisa litaongozwa na mwenyeji wetu mtume na nabii Dr.
Tukianza na one of our own governor wetu Sakaja, super governor, governor ambaye anajali watu wake, hataki kelele, anafanya kazi bila kelele.
Peter Nyamura.
Wengine wanasponsor magoons, wanafanya vijana wanazidi kuwa masangwenya. Tukirudi kwa rais wetu, rais wetu anafanya kazi, tuko na affordable housing inaendelea, barabara ukiangalia zinaendelea kujengwa. Ukiangalia uajiri, walimu wameajiriwa kushinda miaka zote ambazo serikali hizo zingine zimepita zimekuwa zikiajiri. Huwezi support tu serikali bila kuangalia kitu. Tunaangalia ile kitu serikali inafanya, si ati tunaimba tu tuta bure, tunaimba na sababu. Tukiangalia huyu ndugu yetu, yeye anakuja na propaganda. Huyu yeye alishatimuliwa, alikuwa deputy rais akatimuliwa, sasa amekuja na propaganda, anajaribu kuvaa ile kiatu ya Raila na hawezi, ile hawezi. Ati yeye pia anakuja anasema watu wasilipe ushuru, anafikiria yeye pia ataweza. Hawezi. Saa hizi ukiangalia anakuja na propaganda ingine, anasema ati Ruto ndiye alituma watu wakachoma Gikomba, wakachoma mali ya Wakikuyu na wakachoma mali ya Wakamba. Anajaribu kuunganisha wananchi. Huyu ni mtu wa propaganda. Siasa kama hizo hazifai. Yeye mwenyewe ndio anafanya Wakenya wanaungana 40, 42 against 1. Yeye mwenyewe ndiye ana create hiyo hali. Viongozi kama hao hawafai, wanafaa kufungwa hata huko kwa jela. Tukiangalia huyu ndugu yetu Sifuna, Sifuna, wewe ulikuwa unaendelea vizuri, wewe mwenyewe ukajishikisha handball. Wewe unakubali kununuliwa gari. Kununuliwa gari ni kumaanisha una sacrifice your political future. Mbele hapa hutakuwa na say, utakuwa umeisha, na hata saizi umeanza kuisha. Sasa we kama hiyo gari itakusaidia, itakusaidia wewe binafsi. Kumbe siasa yako ni ya kujibinafsisha wewe mwenyewe. Siasa kama hizo hazifai. Tunataka viongozi wale wanapangia nchi vizuri. Na Bwana Sakaja, governor, sisi tuko tayari kufanyia kampeni. Sisi tunaelewa hii.